Tunajionea hapa ujenzi huu tayari umepandishwa, iko hatua za maboma, na leo hii tumekuja kushiriki pamoja kuamsha hali kwa wananchi wetu wa kata hii ya Makongo Juu, lakini hasa katika eneo hili la Changanyikeni. Eneo hili lilikuwa na kilio cha muda mrefu cha shule ya sekondari. Wananchi hawa waliwahi kuleta vilio vyao serikalini, lakini sasa tunashukuru sana serikali kuu imeweza kutuletea kiasi cha milioni 528. Na manispaa yetu ya Kinondoni inaendelea kutenga fedha kutokana na mwaka wa fedha huu, pia imetenga kiasi cha milioni 100 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi hapa. Leo tuko katika hatua ya umwagaji wa jamvi katika eneo hili, umwagaji wa zege. Na tuliona ni vyema sasa kushirikisha wananchi moja kwa moja ili mradi huu uweze kuwa ni sehemu yao wananchi wetu wa kata hii ya Makongo Juu. Kama ambavyo tumefika nanyi mmejionea hapa, wananchi wamekuwa na hari, nguvu na umoja hasa katika kushikamana na kuhakikisha kwamba zege hili la leo linamalizika, kazi ya zege inamalizika ili kumwacha fundi aendelee na kazi zingine ambazo zinaendelea katika eneo hili. Sisi matarajio yetu na imani yetu na matakwa yetu ni kwamba shule hii ianze kupokea watoto mwakani. Kwa mwaka unaokuja 2024 tuanze kupokea wanafunzi wa sekondari. Kama ambavyo mnafahamu, saizi wapo katika hatua za selection. Tunaamini shule hii itakamilika, nguvu za wananchi ipo ya kutosha, wanaendelea kutusupport, lakini pia sisi kama serikali tumeendelea kupanga katika mipango yetu na tumetengea fedha katika shule hii na kuhakikisha kwamba shule hii inakwisha. Shule hii itajengwa kwa ujenzi wa ghorofa. Kwanza tumeona sio historia, ni majengo ambayo yanaonekana yako hapa na ni ujenzi ambao umefanyika kwa kipindi cha muda mfupi sana. Lakini hii inawezekana kutokana na udhubuti wa kamati yao ya ujenzi katika eneo hili. Niwapongeze sana mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hapa, yuko shupavu, ni mtu ambaye halali, hasinzii, muda wote anapiga hodi kwenye ofisi za serikali ili kuhakikisha kwamba huku mambo yanakwenda. Kwa hiyo wenyewe wanachanganyikeni si tu kuwapa assurance ya kwamba shule itakuwepo, bali wanaiona shule hii itaenda kufanya kazi katika eneo lao na kuondoa adha yote iliyokuwepo katika eneo hili la ukosekanaji wa shule ya sekondari katika eneo nzima la Changanyikeni.
Naitwa Alex Dismas Ntiboneka, ni mkuu wa division ya maendeleo ya jamii. Hii ni moja kati ya majukumu ya idara ya maendeleo ya jamii kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki na wanashirikishwa kwenye ujenzi na usimamizi wa miradi yao kwa maana kubwa tatu. Ya kwanza, waimiliki hiyo miradi, na wakiimiliki maana yake watailinda miundombinu hiyo. Watailinda, watasaidiana na serikali kuilinda. Lakini cha pili, kupunguza gharama za utekelezaji. Maana serikali inatenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza mambo mengi sana. Kwa hiyo mwananchi naye akitia nguvu yake pale, basi atakuwa ameipunguzia serikali ile gharama ambayo ingeweza kuiweka pale. Lakini cha tatu ni kupunguza muda wa utekelezaji. Unaweza ukaona kwa toka asubuhi tulipofika hapa tayari tumeshaweka jamvi kwenye madarasa mawili kwa kutokana na nguvu ambayo tunayo hapa. Kitu ambacho kama wangetegemea vibarua peke yake wangekuwa hawajamaliza hata darasa moja.
Mimi kama msimamizi mkuu wa huu mradi kwa kushirikiana na kamati ya ujenzi nitahakikisha kwamba kila shilingi ambayo imetolewa na serikali kupitia mradi wa SEQUIP, zile shilingi milioni 528, lakini vile vile kuna manispaa kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha imetoa shilingi milioni 100, lakini vile vile kuna wadau wetu ambao ni kanisa ambalo liko hapa Changanyikeni na lenyewe limetoa kiasi cha shilingi milioni 5. Nitahakikisha kwamba zile fedha zote zinatumika kwa maslahi mapana ya kuendeleza huu mradi, kusiwepo hata na namna yoyote ile ambapo fedha ambayo imetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi zinatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo hilo nitalisimamia kwa makini kama ambavyo mheshimiwa mkurugenzi ameniamini kusimamia huu mradi, basi na mimi nitahakikisha kwamba kila shilingi inasimamiwa vizuri.
Tunapata adha kubwa sana hasa wakati wa masika. Watoto wanatakiwa watoke Changanyikeni kwenda Makongo, na kuna mito inakuwa imejaa maji na tulikuwa hatuna vivuko. Kwa hiyo watoto mara nyingi walikuwa haendi shule kwa sababu tayari maji yalikuwa njia zipitiki. Kwa hiyo lakini kwa namna hii sisi tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea hii shule, kuwa sasa adha ya watoto wetu ambao walikuwa wanapata shida kwenda Makongo kwa ajili ya kwenda kusoma sekondari, sasa watasoma hapa kwetu Changanyikeni.
Unawaambia nini wananchi wako sasa? Hii kitu imetekelezeka, ni ilani pia, najua ni ilani pia ya chama chenu.
Labda niwaambie wananchi wa mtaa Changanyikeni kuwa serikali iko makini na wamesikia kilio chenu na ipo kwenye utekelezaji. Kwa hiyo naomba pale tunapokuwa tunawaambia tutoe support, Tuwe tayari kutoa sapoti kwa ajili ya shule yetu ili iende kusonga mbele, ili mwakani mwezi wa kwanza watoto wetu waanze kuja kusoma shule hapa.
Tumekuwa tunakuja tukikuta spidi inapungua, tunamsukuma mtendaji wetu wa kata, naye yuko bega kwa bega na sisi pamoja na mkuu wetu wa wilaya. So far bado afisa elimu wa kata hii amekuwa analitambua changamoto ya mtaa huu na kata hii. Uwepo wa sekondari kule Ronda ni umbali kama kilomita 6 kutoka hapa. Changamoto kubwa inayosumbua wanafunzi, wanashindwa hata kwenda kusoma, kwamba usafiri hata wa daladala hakuna. Njia wanazopita za mapoli, ubakaji unakuwa mwingi. Tumepiga kelele kupitia halmashauri kuu ya wilaya, mkuu wa wilaya katusikia, pia imekwenda imefikia Mama Samia. Hivyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Mama Samia hata uchaguzi ujao apite kwa 100% ili atusaidie hizi changamoto zilizokuwepo.
Naitwa Justina Chalo, ni makamu mkuu wa shule Makongo Juu Sekondari. Kasi ya mradi inaenda vizuri na tarehe 31 mwezi wa 12 majengo ya chini yatakabidhiwa. Alafu tarehe 10 mwezi wa kwanza wanafunzi watakabidhiwa kwa afisa elimu wilaya na yataanza kutumika hayo majengo. Kwa kweli kwanza tunashukuru kwa sababu kasi ya ujenzi inaendelea sana, hakuna sehemu ambayo tulipokwama, kila kitu tumepata kwa wakati na tunafanya kwa wakati.
Pia naitwa Dilma Rose Samuel, nimemaliza shule ya msingi ya Changanyikeni. Nawashukuru sana viongozi kwa kutujengea shule ya sekondari hapo karibu, maana walivyotujengea wametuepusha na vitendo mbalimbali kama kuibiwa huko mtaa nini njiani, kufanyiwa vitendo vya ukatili na kutuepusha shule ilivyokuwa mbali.
Kwa majina naitwa Hanifa Ramadhani Giliadi, ni mwanafunzi wa Preform 1. Nimemaliza Changanyikeni, na tunashukuru sana serikali kwa kutujengea shule ya sekondari karibu, kwa kutuepusha na vitendo viovu kama kuibiwa na kufanyiwa vitendo viovu kama kubakwa. Tunashukuru sana serikali.
Jina naitwa Sarawe Kilame, kinatokea shule ya msingi Ibaga. Tunaishukuru sana serikali kwa kutujengea shule karibu, itatuepusha na vitendo viovu kama ubakaji, kuibiwa ovyo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutujengea shule.